Jumuiya mlioiunda wenyewe ya Isawima imekuja kuleta sehemu ndogo ya mchango wake kwa leo, wakati wana sehemu kubwa ambayo tayari wamekushaitoa kwa jamii inayozunguka hifadhi ya Isawima, kwamba mpaka sasa wamekwishachangia miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye maeneo mbalimbali yanayozunguka jumuiya yetu. Haya ni maendeleo makubwa. Nitumie fursa hii kuwapongeza nyie wananchi kwa hekima, busara ambayo mliionyesha kukubaliana kutenga maeneo kwa ajili ya hifadhi ambayo leo inaleta matunda kwenu. Ni wazi kabisa kama msingetenga maeneo hayo, maana yake maeneo hayo sasa yasingekuwepo. Yasingekuwepo kwa sababu wapo watu ambao wanaona hamkufanya la maana kutenga maeneo hayo na wanaamua kuyageuza kuwa sehemu ya kupeleka mifugo pamoja na kwenda kufanya shughuli za kilimo ndani ya hifadhi zetu. Niwapongeze sana. Mara kadhaa Isawima wamekuwa wakisema wananchi wa Kazana Upate wanathamini, wanalinda na wanatunza hifadhi. Hongereni sana kwa jambo hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jitihada za Isawima sisi tumeziona na ndio maana tuliamua sisi kutenga eneo tukiwa tunajua wana hatua za makusudi kwenye kutusaidia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Kazana Upate. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nawasifia sana, na sasa sisi tuko tayari kuendelea kuhifadhi eneo hilo kwa sababu na wao wameonyesha uwepo wao wa kutupa misaada pale tunapopata majanga.
Sisi kama jumuiya ya Isawima tumetoa vifaa kwa ajili ya kupunguza hilo tatizo. Tumetoa masinki 16 kwa ajili ya vyoo, lakini tumetoa bati bandari 2, na leo hii tutakabidhi fedha kwa ajili ya fundi anayejenga pale shilingi milioni 1. Huo utakuwa ni mchango wa jumuiya ya Isawima kuhakikisha changamoto hapa zinapungua. Lakini tunaomba wananchi tuendelee kushirikiana kama tunavyoshirikiana kuhakikisha hifadhi yetu inaimarika na tuone matokeo. Zile mambo ya michango mbalimbali ya kukimbizana na migambo na nini, kama tutasimamia eneo letu vizuri, tunaweza tukaanza kupunguza changamoto.